Yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika,
Ehe. Ehe. Okay, walikuwa na vitu ngapi shirika?
vitu vyote shirika
Waliunganisha pamoja, na kila mtu alikuwa anapewa na anapatiwa kulingana na hitaji lake.
pamoja.
In other words, the church members. Hello church. Hawakuwa maskini, walikuwa na vitu vyao. Na Biblia inasema vitu vyao vile hawakuhesabu yangu kama ni yangu. Waliona ya kwamba ujumbe ambao umetuunganisha kwa pamoja inaunganisha pia na mali yetu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaona mali yake na baraka zake kama ni baraka za kazi ya Bwana. Na walisanya kwa pamoja, they took care of the needy amidst them. Wenye waliokosea katikati yao walishughulikia. Wacha ni wa challenge hapa sasa. Bwana asifiwe sana. Members of this church, saa ingine kuna vitu mimi niliacha kitambo sana nikiwa kwa district yangu. Hata wakubwa wakisema sifanyi. Na sio fitina, sio fitina. For example, nowadays we used to collect money, tunaenda kujenga shade. Tunajengea watu shade kwa center. Si nyinyi mlifanya hizo vitu? Tunaenda kujenga shade. Imeandikwa donated by Seventh Day Adventist. People siku hizi wako busy, hawana hata time ya kukaa kwa hizo shade. Mnaweza pata hapa katikati yenu kuna mshiriki anapambana na maisha magumu, na kwa sababu anakuja kila siku ushirika, hiyo shida yake hatuoni. Tunaona tu mtu wa mbali, mtu wa mbali, tunaenda kusaidia sijui mtu mbali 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 mbali. Na washiriki ambao wako nasi na wamekumbwa na changamoto na umaskini, hatujawagusa maisha yao hata siku moja. So ukiimba hapa, atupenda Mwokozi Yesu, atupenda, anapenda, anapenda Mwokozi Yesu, anapenda yeye. Anashangaa tu hii upendo iko wapi? Hii upendo iko wapi? Sikia, kanisa la kwanza walikuwa wachache, lakini siri yao ya kufaulu ni kwamba waliokuwa na resources, waliokuwa na baraka ya mikono, walikuwa wana relate na blessings hizo in terms of mission, and they considered everybody in the church important. They made sure that you don't lack when I have. Na hapa utaona hata kuna mjane anang'ang'ana na mtoto kusomesha mtoto, mtoto anafukuzwa kila siku, na akifukuzwa aingie hapa Sabato moja, amefukuzwa Friday, ameingia hapa kanisani, tunamsalimia tu, walikufukuza, walikufukuza. Hawa walimu wenu yawa wanafukuza, wanafukuzanga, wanafukuzanga. We don't even ask, why are you sent home every day? And nobody takes an action. Nobody raises even a finger kusaidia mtoto. Siku atafaulu kwa maisha, tunamtaka akuje kwa mchango kanisani. Siku atafaulu kwa maisha, tunataka ashiriki mpango.